Unakuja hapo unatuambia SGR. Hamwambii Watanzania ukweli. Mapato yenu kwa mwaka mmekusanya maximumly mmepata trilioni 14. Mishahara ni trilioni 7. Deni la nje trilioni 9. Mna nakisi ya trilioni 2. Hizo pesa za SGR ambazo mnasema ni za kwenu za ndani ziko wapi? Kwenye hizi trilioni 14 ziko wapi? Na mwambie watu kweli. Hivi SGR mmejenga wapi hata mita moja? Tuoneshe. Mnaenda mnaweka vizimba, mnazindua. Wale makandarasi mmeshindwa kuwalipa hata petroli, wameondoka. Waambie Watanzania ukweli. Unakaa hapo unakuja unatudanganya hapa eti tunamsifia rais kwa kujenga ukuta wa Mererani. Hivi watu pale wanaiba kwa mikataba au wanaiba kwa kupora Tanzanite na kuondoka naye? Wale wale watu ambao tuliwalalamikia, wale wale waliolalamikiwa na wachimbaji wadogo Mererani, mmewarudisha mle mle ndani ya ukuta. Yaani ni jambo la ajabu. Sasa wamewapa nini? Mtuambie Mheshimiwa Mpango, mtuambie kwamba mnawadanganya Watanzania. Leo unakuja hapo unatuambia upandishe bei ya bidhaa. Sisi kwa mfano tunaishi mpakani, tuna advantage hiyo ya kuishi mpakani. Leo sukari kutoka Kenya shilingi 1,200 Tanzania pale Sirari. Sukari yenu kutoka Kagera Sugar shilingi 2,200. Unataka mtu wa Tarime aumie kwa expense yako? Mfuko wa simenti wa Bamburi shilingi 14,000. Mfuko wa simenti wa Twiga shilingi 22,000. Hamtaki Mtanzania wa Tarime anunue mfuko Kenya. Kama mnataka viwanda vyenu vishindane, vilete simenti kwa bei competitive na ya Kenya, Watanzania wenyewe wachague watanunua wapi. Hamwezi kuzuia Watanzania kupata vitu vya bei rahisi na vyenye ubora eti kwa expense ya viwanda vya Wahindi ambavyo sio vya serikali hii, sio vya kwenu. Wewe huna hata kiwanda cha nani, una viwanda vya tofali, cherehani tano, si viwanda vya mandazi.
Mheshimiwa Heche, malizia, muda wako umemalizika.
Hivyo ndio mnavyoweza nyie serikali ya awamu ya tano. Hamna viwanda vingine, hamna.